Zarina Hassan Mama T kwa mara nyingine tena ameweza kuwatoa watu machozi baada ya kuandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe wenyewe bwana ukimhusu aliyekuwa mume wake Ivan Ssemwanga ambaye tunafahamu alifariki dunia miaka 3 iliyopita, na of course ilikuwa ni pengo kubwa sana kwa Zari kipindi hicho, na ambacho kilitengeneza headline za kutosha kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawakuelewa maumivu ambayo Zari alikuwa akiyapitia kwa kipindi hicho, na walirusha na kuzusha stori nyingi sana zikimhusu Zari, kwa sababu kipindi hicho Zari ndo alikuwa akitoka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, na so obviously vitu vingi sana vikatajwa kumhusu Zari na Diamond Platnumz, lakini yote hayo yamekwisha kupita. Kikubwa zaidi ni vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akicherish na kuthamini muda wote ambao amewahi kuishi na Ivan Ssemwanga. Leo bwana, wakati wa kutimiza miaka 3 toka amefariki, Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasema: umeendelea kuwa mtu muhimu hata baada ya miaka 3 toka umefariki dunia. Maisha ama michezo haijaweza kuwa kama ilivyokuwa toka umetuacha. Miezi ya 12 ama holidays hazijawa kama zilivyokuwa hapo zamani. Kiufupi, kila kitu hakipo kama kilivyokuwa hapo zamani wakati bado unaishi. Moyo wako wa utoaji haujawahi kupata mrithi mpaka hivi sasa. Wewe ulikuwa mtu wa kitofauti sana. Ulikuwa ni mtu ambaye unajitolea kwa kila mtu bila kujali utu wala kitu ambacho yupo nacho. Kila mmoja wetu kwa sasa analia na kukumbuka uwepo wako. Kiufupi, kiatu chako ni ngumu sana kukivaa. Endelea kupumzika kwa amani bingwa. Miaka 3 tayari imekwisha kupita, lakini naona ni kama jana tu. Tunakupenda na tunakukumbuka kila mara. Akaweka hashtag ya The Don. Of course watu wengi kwenye comment section wametililika na kusema Zari ataendelea kuwa Zari. Of course maneno yake yamewasikitisha watu wengi sana, na wengi wao wamejisikia huruma kwa kile ambacho Zari amekisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na of course Batuli ambaye ni moja kati ya wasanii waigizaji hapa Tanzania amekuwa moja kati ya watu ambao wameguswa sana na kile ambacho amekiandika Zari kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Batuli pia amekuwa provoked na moja ya shabiki pale kwenye ile comment section ya ukurasa wa kwake Zari the Boss Lady, ambaye alikwenda kutangaza biashara yake pale, na huyu shabiki anakwenda kwa jina la Mwaiki Decoration. Yeye pale aliweza kuandika ujumbe uliokuwa unasema: karibu ujifunze ujasiriamali wa mapambo ya ndani bule, follow Mwaiki Decoration. Kiufupi, hii comment ya huyu Mwaiki imemkera sana Batuli ambaye alishindwa kujizuia na kuamua kumpa KUBWAKULIKO huyu shabiki kwa kumwambia kuna vitu havihitaji akili wala kuambiwa bali utu. Nadhani umewahi kufiwa na mtu muhimu katika maisha yako. Imagine anatokea mjinga kama wewe hivi ulivyofanya. Jifunzeni utu. Hata huyu alikuwa mfanyabiashara ila sasa hivi kalala chini. Shame on you. Yalikuwa ni maneno mazito sana kutoka kwa Batuli kwenda kwa Mwaiki ambaye alikomenti kutangaza biashara yake katika posti ambayo Zari ana mourn ama ana kati Zari anaomboleza kifo cha mpendwa wake Ivan Ssemwanga ambaye alifariki dunia miaka 3 iliyopita, na tunafahamu kabisa Zari na Ivan Ssemwanga walifanikiwa kupata watoto watatu ambao ni Lilik, Rafael na Pinto. Watoto hawa watatu waliachwa wakiwa katika umri mdogo sana na ilibidi wapitie vitu vingi sana mpaka kufika siku ya leo. Of course pia tunafahamu mwaka jana Pinto ambaye ni mkubwa kuliko wote aliweza kutimiza umri wa miaka 18 na rasmi akatangazwa kama msimamizi wa mali zote ambazo ziliachwa na Ivan Ssemwanga kipande cha Uganda. Na kitu hii ilitengeneza utata zaidi baada ya kusemekana wanafamilia wameamua kumnyang'anya Zari usimamizi wa mirathi baada ya kuona Zari ana misuse pesa za Ivan Ssemwanga ambazo aliziacha. Na kipindi hiko ndo ilipokuwa ikisemekana Zari alikuwa akitumia sana pesa ili kuwaprove watu kwamba anaishi maisha fulani hivi ya kinyamwezi sana. Na kipindi hicho pia King Bae ndo alikuwa ameshika hatamu kwa sababu Zari ndo alikuwa ametutangazia ndoa na King Bae.
Na kila mara alikuwa akifanya shopping, vacation na kwenda sehemu mbalimbali za kujidai, na yote ni katika kuprove watu kwamba mkwanja upo, na hivyo familia ikaona si vyema kuendelea kumwacha Zari awe msimamizi wa mali na Pinto akawa ametajwa kama mrithi. Zo pia ilitengeneza utata zaidi baada ya kijana mwingine kuibuka na kudai kwamba yeye pia ni mtoto wa Ivan Ssemwanga, though sio mtoto wa Zari. Ni Ivan alizaa na mwanamke mwingine na akadai kwamba anataka share katika mirathi, na of course wanafamilia walitaka afanyiwe DNA test ili kama ikigundulika anafanana ana damu ya Ivan apate cha kwake pia. Zo pia mpaka hivi sasa hatujajua ni kitu gani hasa kiliendelea kuhusiana na sakata hilo ambalo lilichukua sura mpya na kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi kile. Yes, back to the point. Zari amekuwa na kawaida ya kila inapofikia siku na muda kama huu, yani msimu ambao Ivan Ssemwanga alifariki, mara zote amekuwa akihudhuria makabrini ambako Ivan Ssemwanga alizikwa, lakini this time around imebidi aongee tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kwa sababu maybe ya hii corona ambavyo imeendelea kuchukua hatamu na kumsababisha Zari ashindwe kusafiri kutoka South Africa na kwenda Uganda kwa ajili ya kutembelea kaburi la mumewe Ivan Ssemwanga ambaye alifariki dunia miaka 3 iliyopita. Of course, baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wamesikitishwa sana na ujumbe wa kwake Zari na wakaendelea kumtia moyo kwa kumpa maneno mazuri na kuendelea kumfariji kwa hapa na pale. Zo pia wapo ambao wameendelea kuchukulia swala hili kama mzaha na kuanza kutoa maneno ya dhihaka kwake Zari the Boss Lady, na ndio maana pia Batuli amekuwa moja kati ya watu ambao hawajafurahishwa na baadhi ya mashabiki wa ambavyo wameendelea kudescribe msiba wa Ivan Ssemwanga na kuendelea kutangaza matangazo yao ambayo si muhimu kabisa kwenye posti ambayo ameiposti Zari. Lakini ndio hivyo, kiufupi wengi sana wameguswa na ujumbe wa Zari na baadhi wakasema wanafili yale maumivu ambayo Zari anayakia kwa kipindi hiki, of course, kwa sababu Ivan Ssemwanga alikuwa ni moja kati ya watu wa muhimu sana kwake Zari, na tunafahamu na kukumbuka kabisa mwaka huo ambapo Zari alimpoteza Ivan Ssemwanga, ndo mwaka huo huo pia aliweza kumpoteza mama yake mzazi. So obviously ulikuwa ni mwaka mbaya sana kwake Zari na ambao ulimwachia maumivu ya kutosha tu, lakini ndo hivyo tayari ilibidi maisha mengine yaweze kuendelea na akasahau kabisa kila kitu. Lakini pia Zari amekuwa akitajwa kama moja kati ya wanawake very strong sana linapokuja swala zima la kuhandle maumivu. Ni mwanamke ambaye amekuwa akiyabeba maumivu yake bila ya kuteteleka kama ambavyo wengine huteteleka. So obviously amekuwa akiwa inspire watu wengi sana kwa aina yake ya kumoni. So pia tunakumbuka kipindi watu hawa muhimu kwake wanafariki, watu wengi walisema Zari ni mtu ambaye hajui uchungu wa kufiwa kwa sababu alislay mpaka msibani according to watu, lakini ndo hivyo, alikuwa akijisikia maumivu ya kutosha tu na isingeweza kuwa moja ya sababu ya yeye kumfanya kushindwa kuishi maisha ambayo alizoea kuishi kwa sababu tu kafiwa, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anapenda kuwa fashionable sehemu yoyote ile anayokuwa anataka kuwa na muonekano wa kitofauti sana. Ni kitu ambayo huku kwetu kibongobongo ilikuwa haijazoeleka, so watu baada ya kumuona Zari kaslay mpaka msibani wakahisi na kuzani kwamba Zari hajaguswa na misiba ya watu wake muhimu, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea na vile Zari anavyoendelea kuyazungumzia yalotokea, yanaendelea kuwafanya watu waamini kabisa Zari alipitia kipindi kigumu sana katika maisha yake na ambacho hawezi kukisahau hata iwe vipi. Of course kwa sasa amekuwa ni mwanamke ambaye analea watoto wake yeye kama yeye, na amekuwa akiwapa kila kitu wanachokitaka, na yote ni katika kuwafanya wasikumbuke maumivu ambayo waliyapata kipindi baba yao mzazi anafariki. Lakini ndo hivyo, tuendelee kumwombea Ivan Ssemwanga apumzike kwa amani. Sote ni mavumbi na kwake tutarejea. Nikusihi pia endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lady Zayla mwanzo mwisho, mpaka wakati mwingine, kwa heri.